Mtazamaji na mwana michezo mwenzangu wa Spoga TV, mimi ni Isaa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe bana. Tuko makumbusho hapa, niko na mwalimu Yanga, mwanachama na shabiki wa Young Africans kindakindaki bwana, tuko naye hapa kuweza kuzungumza mambo mengi ya kimichezo ambayo yametokea siku ya jana na siku ya kesho kutwa. Tuanze na mechi ya mnyama Simba Sports Club ambaye siku ya jana amepata sare dhidi ya Fountain Gate kule katika dimba la CCM Tanzanite Kwaraa, baada ya kupata sare ya bao 1-1 na kushushwa rasmi sasa akishika nafasi ya pili nyuma ya Young Africans. Nataka nipate maoni ya mwalimu, yeye amepokeaje bwana taarifa hiyo? Mwalimu vipi?
Niambie Isaya.
Shwari?
Sio shwari.
Kwa nini?
Refari jana Abel Williams ameendeleza utoto wake. Mpira unatakiwa uanze katika pointi ya msingi. Mpira unatembea, akawapa Simba goli offside. Huo ni utoto ambao unaendelea.
Unazungumzia faulo.
Yaani ile faulo kwanza kustahili kuwa faulo. Jambo la pili, mpira unatakiwa utulie katika sehemu yake. Mpira unaseleleka. Jambo la tatu ni offside. Utoto wa refari ambao sisi tunalalamika kwa marefari na maigizo au wana maelekezo ndo kama yale ya jana. Kwa mimi nitashangaa kama Abel Williams refari kutoka Arusha kama ataendelewa kupanga kwenye ratiba za Ligi Kuu Tanzania Bara. Jambo la kwanza kwa tukio la kitoto, lakini jambo la pili kwa Chasambi kufunga goli, kwa sababu kuna utaratibu katika klabu yao ya Makolo. Timu mchezaji yoyote akifunga au akijifunga goli katika timu yao, refari katika ratiba za waamuzi awepo. Mfano Kayoko alijifunga goli Kijili, Kayoko kaondolewa kwenye ratiba za waamuzi. Jana aliyefunga goli nani? Chasambi. Kwa tafsiri haraka haraka Abel Williams mechi ya jana ndio mwisho mechi yake, kwa sababu ataondolewa kwenye ratiba za ligi, kwa sababu ile timu ukijifunga refari hauna Ana kazi, ajiandae na msimu ujao.
Wajiandae kwa msimu ujao. Sasa pale kwenye faulo kosa lilikuwa nini?
Kosa jambo la kwanza. Kwanza kupo sio faulo, jambo la kwanza. Jambo la pili, mpira kisheria ili uchezwe ni lazima upumzike katika station yake, yani katika sehemu yake ya msingi, katika point yake. Mpira usio kutembea akati unafanyaje?
Kuchezwa faulo.
Kuchezwa faulo. Wanatakiwa weke pale, watu wajipange, wafanyaje, wapige faulo. Ile imefanywa kwa Fountain Gate. Fountain Gate la faulo ungefanya wao kwa maamuzi ya Abel Williams, ile maana yake faulo ingerudiwa. Lakini kwa sababu wanacheza na nani? Simba. Ndio maana akaruhusu iko kitu. Ndio maana nikasema nitashangaa Abel Williams akiendelea katika ratiba ya waamuzi.
Kwa hiyo Simba unataka useme kwa maneno yako alipendelewa?
Kwani hiyo siko wazi? Dakika 9 wamepelekwa mpaka 103. 102, dakika 102. Ateba pamoja na ndugu yake Mukwala. Ateba pamoja na nani? Mukwala. Labda afunge goli anajifunga kwa sababu Mungu amekataa dhuluma itokee katika ardhi yake. Yaani yale yote ni Mungu anaonyesha kuwa mimi sihitaji dhuluma ambayo inaendelea katika mpira wa Tanzania. Ndio maana Mungu akuruhusu liwe goli. Hiyo maana yake ni changamoto ambayo kila siku ya Mungu tunapiga kelele kuhusu nani? Waamuzi. Lakini jambo kubwa kuliko yote, inawezekana hujafuatilia ule mpira. Kocha wao wa Fountain Gate, Robert Matano, ni kocha bora kuliko Fadu.
Simba.
Narudia tena, Robert Matano ni bora kuliko Fadu. Robert Matano ana vikombe 5 vya ligi kuu ya Kenya. Fadu tangu aumbwe kuna tumbo la mamake hata medali hana. Unanielewa?
Ndio.
Hili ujue kama huyu kocha bora Robert Matano, angalia jinsi anavyoanza mechi yake. Mbele amesimamisha wanaume wawili wa shoka. Edgar Williams anakimbia zaidi ya Ferrari. Alafu na mwanaume anaitwa Kimbwa, lete mali yoyote anakuwekea hapa na ikatiti tucheze mpira. Wakianza Simba kwa wacheza mabeki watano kwa sababu wanaanzia nyuma. Wanakuwa mabeki watatu, 1 2 3. Wawili wanakaa viungo hapa katikati. Yeye kwa anachokifanya Robert Matano, kocha bora wa Kenya, kocha bora mwenye vikombe 5, alikuwa anafanya pressing. Anamchukua Kiimbwa na Edgar Williams, nenda pale mbele kafanye disturbing, kawasumbue. Simba achukua Mauro katikati. Zile ni mbinu za kocha mkubwa.
Tactical.
Fadu wa kuona. Kipa wao Nobo John. Angalia tofauti ya timu kubwa. Wale Fountain Gate wakianza Simba Ateba aende kukaba mbele wa Chaziaua. Hiyo ni sifa timu ndogo. Timu kubwa kokote duniani, watu wakianza pale goalkeeper lazima washambuliaji wako wafanye pressing ili wafanye makosa uchukue mali. Ateba wala Chaziaua hawakuwa wanafanya hivyo vitu.
Kwa Robert Matano, kwa maana yake tafsiri yake alikuwa anaangalia mark scheme yake ni Yanga Sports Club. Angalia Yanga jinsi anavyocheza.
Lakini si mlimbeza nyinyi mkisema kwamba yeye alijitangaza kwamba ni mshabiki wa Simba kwa muda mrefu, kwa miaka mingi, na mkasema mechi basi hapa hakuna mechi.
Washinda kuelewa. Yule kocha amepigana vita ya Mau Mau ya Kenya. Yule ni kocha ni zaidi ya Napoleon Bonaparte. Ndio kiongozi bora Ufaransa pale, kasoma Napoleon Bonaparte 1814 anaongoza Ufaransa. Kuna mbinu namba 4. Umeelewa? Katika mbinu namba inaitwa denial. Kama utaki kumbe unataka. Kawadanganya kwa mimi ni mshabiki wa Simba.
Kama unaisusa hivi.
Kama unaisusa hivi.
Alafu kumbe unairudia baadaye.
Kapigana vita ya Mau Mau. Mashabiki wa Simba akaja kweli huyu kocha ni mshabiki mwenzetu atapanga kosi dhaifu. Kaweka wanaume wawili mbele pale. Namba 3 kamweka ndugu yako namba 3 Charles Andikilo. Fullback wa mpira.
Kadikilo. Amos Kadikilo.
Amos Kandikilo akiwa mbao akiwa na Mungu. Fullback namba 3. Kapiga mpira sana washoka wewe mwanaume. Akasema huyu nani Makame? Makame uchezi. Una wanaume hapa wapo. Ndo kamaliza mechi. Kocha na mbinu kali kali. Na alikuwa anapishana. Mimi kichwaniuzi nimemwona Fadu bado ni mchache wa mbinu, ameshindwa kutengeneza nafasi, jamaa wakiwa pungufu.
Baada ya kipa kula umeme hapo.
Kocha kwa sababu mapenzi yake akasema bwana, mimi nishamaliza sababu zote. Mshindo wenyewe. Mtu akiumia akitoka shauri yenu wenyewe mcheze pungufu. Timu yangu nayopenda pate matokeo. Haya, kipa ameshapata kadi nyekundu. Timu yangu nayopenda pate matokeo. Fadu kashindwa kupata matokeo. Tukisema Fadu ni kocha mdogo, huo muwe mnaelewa. Yaani ukimchukua Robert Matano na Fadu, Robert Matano ni bora kuliko Fadu kwa sababu mbinu zake naonea ameonesha. Leo Fountain Gate nafasi ya ngapi? Ya 6, si ndio? Au nakosea? Si ya 6?
Yeah.
Wewe unadhani Fadu kama angepa Fountain Gate singekuwa nashuka daraja kama Ken Gold? Ndio, yani hapa changamoto ya marefali ndio wako nafasi ya pili. Yaani refali amewasaidia ambako nafasi ya pili. Ndio na timu kama Fountain Gate wanadhulumiwa kama vile jana. Yule Fadu alipo kama Ken Gold chini.
Tuzungumzie bao la Ladack Chasambi. Bao lake jana alikuwa na mchezo bora sana. Alitoa assist ambayo tunazungumza, lakini namna ambavyo alikuwa na mchezo, lakini baada ya kuja kutoa lile bao. Kwanza unazungumziaje? Maana wapo wengine wanaosema kwamba kipa naye pia labda huenda alifanya makosa.
Kwa jambo la kwanza, na mimi hapa ndo napishana na viongozi wengi sana wa Makolo. Jana man of the match, ukisema man of the match ni Ladack Chasambi. Kafunga ka assist katika hiyo mechi. Ndio mchezaji mwenye mchango, kwa sababu ukisema man of the match maana yake ni mchezaji aliyekuwa na mchango zaidi kuliko mchezaji yeyote. Yeye kapeleka sare ile mechi, lakini vivyo amefunga, ametoa assist. Nimeshangaa viongozi wa Makolo hawajampost kwenye peji yao. Hizo ni dharau. Yaani mchezaji mwenye mchango mkubwa kama Chasambi ametoa assist na amefunga, hujampost kwenye peji yako.
Wamekukwaza.
So mimi wamewakwaza watu wengi. Unanielewa? Na huu ni mwendelezo. Engineer Said amechaguliwa mwenyekiti, amekabidhiwa ofisi Morocco. Viongozi wa Simba kwenye peji yao hawajaposti.
Wanazidi kufanya makosa.
Makosa hizi ni dharau kwenye mpira wetu.
Unawapa tamko au wapi?
Sasa leo wamesharudi bado?
Wamesharudi.
Waambie waje makumbusho hapa kabla ya kesho. Waje hapa makumbusho ofisini yangu kabla ya kesho kama sijatoa tamko. Hilo la kwanza. Lakini la pili, mimi nirudia tena hapa Isaya tulifanya na wewe interview. Nilikwambia ndugu yako Pipi Kamara sio kipa. Ladack Chasambi ametoa mpira mdogo katikati ya uwanja karibia mita 40. Na yeye aliomba, kaangalia ile mechi, yeye aliomba ule mpira. Na hiyo ni principle ya mpira kokote duniani. Ukikabwa kwenye kichaka, tafuta sehemu ambao mpira sehemu sahihi ambao ni salama. Salama yuko kwa nani? Iko salama kwa Pipi Kamara. Chasambi alichokifanya kurudisha mpira sehemu salama.
Akarudisha sasa.
Footwork. So sweepers, so kipa nzuri. Mpira kimo cha kuku. Kashindwa kuzuia mpira unaingia wavuni. Lawama hapo nani? Labda lawama wampe Pipi Kamara kwa kufanya huo utoto na huo uzembe. Lawama wanampa Chasambi ambaye amerudisha sehemu sahihi. Unanielewa? Ndio maana nikisema viongozi wa Makolo hawajui mpira mtuelewe. Kosa la Chasambi ni lipi pale? Kabanwa ndani ya msitu akasema huu mpira sehemu salama ni kule, ndio principle za mpira. Kamrudisha goalkeeper labda atulize kwa sababu footwork ni ndogo.
Lakini kaeka kubwa sana sasa.
Kubwa wapi? Footwork yake ni ndogo. Ozan angekuwa Shimanua asingetuliza ile.
Au Djigui Diarra. Lete mali yoyote kwa Aishi Manula anaweka hapa.
Anaitulizaje sample kwanza?
Ile mali, umesikia ile mali. Ile sio mbwembwe ya kule. Ile mali ile Manula angefa. Alafu anaangalia jukwani. Unasemaje? Aishi Manula wewe number 1. Lakini ndio goalkeeper huyo ambao tulisema Pimpin Kamara ameshindwa kupeleka Guinea katika AFCON. Aishi Manula amesaidia Guinea Tanzania kwenda AFCON. Leo Aishi Manula sio mzuri, Pimpin Kamara ndo mzuri. Mnatukosea wa Tanzania. Mzidi hata Al Salim yule Pimpin Kamara. Hawezi footwork yake. Unaelewa? Lakini hiyo changamoto ni kubwa zaidi. Mimi nachomuonea huruma mdogo wangu Ladack Chasambi, kwa sababu amefanya jambo zuri, amefunga goli zuri la msimu. Wapenda soka tumchangie Ladack Chasambi.
Goli la msimu goli gani?
Sile jana jana alipiga Kamara. Ile goli la msimu. Yadi mita Ile la
Lipa tuzo. Linazidi hata la Selebwenzi lile.
Selebwenzi amebutua ile goli kakevu.
Kevu.
Kevu mita 40 kabanwa kuna msitu. Yeye
Na ukipiga kevu lazima uwe mtaalamu.
Mabaki Chasambi yule.
Kama Robin au Messi.
Chasambi mtu kaikevu. Kaikevu kabisa, akajua ngoja nimpime hapo goalkeeper. Je, yupo? Kumbe ndo shati maskini.
Kwa hiyo kama kapiga goli bora,
Goli bora la msimu ni Ladack Chasambi. Hilo la kwanza. Lakini jambo kubwa ambalo naona hatari kubwa, ndugu yangu Isaya Dede, hii ni hatari kubwa. Kazi kwa wapi? Amis Kazi.
Hussein Kazi.
Hussein Kazi. Hussein Amis Kazi kwa wapi?
Yupo.
Anacheza Simba.
Anacheza.
Baada ya goli 2-1 ile penalty ya Stephane Aziz Ki leo acheze. Uongo. Aishi Manula
Yupo Simba.
Baada ya bao 5. Unaelewa? Kijili baada ya goli
Yupo Simba.
Alafu kajiweka jana Chasambi. Unaona hiyo hatari? Unaona hiyo hatari?
Kwa hiyo hizo ni rekodi ambazo umezitunza.
Nimeweka rekodi hizo kwa sababu kuna vipaji vingi tunaenda kupoteza Watanzania kwa upuuzi wa viongozi wa makolo.
Kila ukijifunga tu.
Kila ukijifunga tu na kuweka pembeni. Ndio maana nikasema refari Abel ndugu yangu, nanu Abel Williams kutoka Arusha, maisha yake jana yameishia pale. Yaani wale ukijifunga kwanza refari na mchezaji, wewe haupo kwenye ratiba ya michezo. Leo namwangalia Ladack Chasambi. Amekataa ofa za kwenda Ulaya, ameenda kwa makolo. Leo nampiga mawe mpaka watoto wadogo wasijompia kina Jibistinana wanampiga mawe.
Unasemaje?
Wapuuzi anasema tukajifunga. Yaani mtu ametoa assist amefunga goli. Mpanzu amezurura mechi 13 sio hana hata assist, hana goli. Amsemi mchezaji atoa assist amefunga mnapiga kelele. Kwa sababu ni Mtanzania na kwa sababu anatoka Morogoro.
Na leo nasikia Airport wamemzomea.
Wamemzomea, wamemshangilia. Wewe mtu unafunga wewe kama unazomewa wapi umeona? Kashangiliwa. Mimi nimeona video, nimeona hapa. Nanyi mmepost. Wamemshangilia. Goli bora. Na ameonyesha udhaifu wa Pimpin Kamara ambao sisi kila siku tunaosema. Ameonekana Pimpin Kamara.
Na nimeona umetaka account number yake, account number pia kibegi cha maokoto mmesema kinaweza kikamuhusu.
Kitamuhusu kwa sababu amefunga goli bora. Hussein Bwenza alifunga goli bora pale, hatukumtunza.
Mlimtunza.
Na yeye kafunga goli zuri. Tutamtunza. Sisi wa Tanzania ni watu waungwana sana. Na tunachomuomba tu, Tunapenda boli, tunapenda mpira.
Tunapenda boli.
Sisi watu wa mpira wa Tanzania ndio sehemu pekee ambao Afrika ambao utaenjoy mpira kuanzia mashabiki uwanjani mpaka kwa viongozi. Sisi ni waungwana. Ataje namba ya simu, kama ana duka tuambie duka yake liko wapi, tukamuungishe mkono. Kama ana bodaboda tuambie bodaboda zake ziko wapi. Kama boda kupanda shilingi 1000 atapanda kwa shilingi 10,000 kwa kumuunga mkono, kwa sababu ameonesha talent, ameonesha kipaji, ni mchezaji mkubwa, lazima tumuunge. Kama tumeweza, kama Simba ameng'oa viti pale, tumechangia, Godi amechanga shilingi 10, mwingine shilingi 5, si ndio? Si kwa upendo? Hata kwa upendo aliofanya Ladack Chasambi kwa ajili ya mpira wa nchi hii, kuondoa dhuluma, sisi tutamsaidia kumchangia. Ataje account numbers na namba yake ya simu kama unayo, ikikupendeza tutaje namba ya simu pale tuwachangie watu. Watu wanahitaji hapa. Kwa jamaa huyu hapa, huyu hapa. Huyu hapa. Ngoja nikuoneshe huyu hapa.
Message.
Nakuonesha kabisa huyu hapa anaambia bwana yuko Marekani. Anasema kama ikiwezekana, nakuonesha kweli, sikudanganye.
Kweli.
Akasema bwana ataona kwa anasema nataka nifanyaje? Huyu hapa. Umeona huyu? Soma. Umeona hapo? Soma. Soma, usiogope.
Anasema itakuwaje huyo dogo amenipa raha sana kabisa, jitahidi.
Hapa ananiambia Asema sawa mwalimu, jitahidi mwana hapa.
Ule dogo Chasambi nitampataje? Jitahidi tumpate. Pro Marekani. Watu wa Marekani wametuma message hapa kwa mwalimu Yanga, wamesema bwana wamepata raha sana. Kwa hiyo wanataka namba ya Ladack Chasambi.
Wamtumie dola 500, dola 1000, hawana dhambi.
Wamefurahi.
Sio watu wa mpira lazima wafurahi. Yaani mtu wa football kwa goal aliyofunga kwa mchango wa jana ile assist alivyocheza lazima tufurahi.
Na Young Africans akapaa kileleni.
Sasa
baridi usiku umetafuta makoti 7.
Hatari, unajua kitu kimoja. Hatukujua kama kileleni ndo kuna baridi namna ile. Jana ngili kwa nataka iniue. Sio baridi ile. Juzi centigrade 0.
Balaa.
Balaa barafu. Sasa hiyo tumeongoza kwa pointi Na sisi tuna uhakika tarehe 8 Machi na pointi zetu tatu kwa pointi ngapi?
moja.
Pointi 4. Unaelewa? Pointi 1. Pointi. Wakija kuongoza Isaya Dede tena kwa mara ya pili. Gorofa langu ile pale ndio uje uchukue. Isaya Dede. Hiyo pointi 1. Wakija kuongoza tena gorofa langu la bilioni 10 ndio uchukue Isaya Dede.
Mnyama Simba Sports.
Narudia tena. Kidume Yanga Africa timu ya karne imeongoza, iko juu ligi kuu Tanzania bara. Hakuna duniani timu ya shirikisho imeongoza.
Kuna baridi.
Kuna baridi. Nimekuahidi.
Umepata ngili.
Nimepata ngili. Nimekuahidi Isaya Dede. Wakija kuongoza tena njoo uje kuchukua gorofa langu la bilioni 10. Hakuna duniani timu ya
Ateba wewe, wanalione la Ateba.
Hakuna Isaya Dede.
Wanalione la Ateba.
Narudia tena Isaya Dede. Ni laana na fedhea. Timu ya shirikisho kuongoza ligi kuu hai za ligi yoyote.
He, laana.
Ni laana na fedhea kwa kafu na dunia.
Wewe ilikuwa laana Simba kukaa juu pale.
Ni laana. Wewe umeona wapi katika ligi zingine timu ya shirikisho inaongoza ligi? Wapi umeona? Misri Pyramid wako juu.
Unajua hapa.
Klabu bingwa barani Afrika, Tunisia Esperance Tunisia, Yanga Africa Sports Club, klabu bingwa barani Afrika wanaongoza ligi. Yeye wakubwa unaongoza ligi wewe, shirikisho uongoza ligi, nani kakupa iko kibali?
Majiant sasa hivi ndio
Nani kwenye mpira? Nafasi yao ya tatu.
Kwa sasa hivi marufuku.
Kabingwa tulienda na Azam, si ndio? Azam hapo 39. Unaelewa? Wao na 44. Wanacheza mechi na Prison tarehe 11 KMC. So waliomba kuhama uwanja KMC. Njoo uje kusikia vilio kama wanawake wa Galilaya kwa mlilia Yesu Kristo tarehe 11. Njoo tarehe 11 KMC uje kusikia vilio Dhidi ya Tanzania Prisons, jana sema 22-1.
dhidi ya Prisons.
Njoo pale kina Ngasa, kina Beno Ngassa, njoo uje kuwaona. She watalia vilio kama wanawake wa Galilaya kwa wanamlia Yesu Kristo arudi. Walitaka kuhama uwanja.
Kisa
sio alisema hapa Yanga amekuja nataka tuhame uwanja. Mechi ya tarehe 11 na hama uwanja.
Yanga tangu mmetua mnampiga mtu chache tatu. Lakini 4 5.
Sasa wakubwa sasa. Ushakuwa mkubwa, hizi timu ndogo ndogo unazionea tu. Sasa kumpiga 5 6 kwa ndio wao ndo wa kwanza wale. Si Simba tupiga bao 5.
Mnapiga makonzi ya nyoka yale. Maana kuna makonzi ya nyoka mnapiga huku mbele.
Sasa hivi tunachinja kama Mwarabu. Kama Mwarabu.
Mnachinja nyuma.
Huku so huku huku.
Ukikaa kwenye ile.
Hatuchinji huku. Tunakuangalia huku. Hatuangalii usoni. Tumeshachafuka, tumeshabadilika.
Kasirika.
Sura ya mtu ambaye mwenye shida zake anahitaji. Wachezaji wameambiwa tunaongoza ligi pointi. Ndugu yangu Clement Mzize anataka kuwa mfungaji bora. Utamtaka? Huko nasikia Wydad wamemwekea ofa mshahara milioni 100. Hii awe top scorer huko maana afunge magoli mshahara ongezeke.
Na jana Kibu kukosekana inachangia labda Simba kupata sare.
Sawa, Kibu mchezaji mkubwa sana ndani ya Simba. Sana sana sana. Kibu ana mechi 404 ana goli 1. Unaelewa? Mchezaji mkubwa sana. Kukosana kwake muonekana pengo. Ndio maana ninaamini viongozi wa Simba walililia, walipambana usiku na mchana kupata saini ya Kibu Dennis, walikuwa na kila sababu. Lakini jana hajacheza, pengo lake muonekana. Ndio timu ndogo. Yaani timu yenye maarifa, timu kubwa haiwezi kumtegemea Kibu Dennis awe kiplayer wako. Jana mmemuona Mpanzu, mechi ya 13 ana goli. 13.
Mechi ya 13 ana goli. Nyie mnamuimba kuna vyombo vya habari Mpanzu.
Anapekecha. Watu wanafurahi mipekecho ile.
Anapekecha nini?
Pekechaji.
Sasa wewe anapekecha zaidi ya Chasambi. Chasambi ana assist 5 sasa hivi. Ana goli 3 sijui 4. Yeye ana goli hata moja mechi ya 13. Nani bora? Ubora wao unaupima kwa vipi? Kupekecha? Kuna mtu anapekecha ligi kuu Tanzania bara kama ndugu yako Kimbwa. Yule mashine yule amezeka vibaya. Anajua mpira mpaka
Namna kwa nini Yanga asije akamalizia pale?
Umri.
Kazi na umri.
Umri wake ule. Lakini angekuwa kijana, hakuna mchezaji hatari anapekecha pekecha kama Kimbwa. Fundi wa mpira kweli kweli. Mbona Simba msajili? Kama kupekecha unahitaji mchezaji wa kupekecha. Kama unahitaji mchezaji wa kupekecha, mbona Simba msajili? Simba ubora wao ni mdogo zaidi. Na mimi naamini wanavyosema wanatengeneza timu, wabaki katika slogan ya kutengeneza timu.
Asilimia 58.
Asilimia 58 wanatengeneza. Tuombee kwa Mungu mwakani wafika asilimia 80, wakati Yanga ndani ya miaka mitatu nyuma.
Sasa Fadlu anaweza kaondoka manake MC nani FAR Rabat wameweka mzigo wa kutosha.
Sikiliza, unajua kitu kimoja ambacho Isaya Dede, wewe ni mwandishi mkubwa. Yule mtoto Miki asiwapoteze. Yaani Miki alikuwa ana tunaita propaganda. Unaelewa? Tena ni black propaganda. Aliona Yanga Sports Club wamemuuza kocha wao Ramovic. Wameona Yanga Sports Club watu wameuzia sahi ya Stephane Aziz Ki, sahi ya nani ya Pacome pamoja Clement. Usimba wake akataka kubalance. Kusema Fadlu naye anatakiwa na nani? Sasa mtakia mtu kocha ambaye timu na nafasi ya tatu ngawa jamii. Tangu ameumba ule tumbo la mamake hana hata medali. Wamwacha Robert Matano mwenye vikombe vitano ligi kuu ya Kenya.
Mbona Ramovic naye hana?
Ramovic amesaidia TS Galaxy kucheza kombe la shirikisho msimu mwaka jana. Ka manua wote wale. Kaizer Chiefs kamanua Mamelodi.
Na huyu naye kaisaidia Simba kucheza robo finali.
Kasaidia nini? Kapigwa mara mbili. Hajasaidia yeye bwana. Robo finali shirikisho. Kwa serious naye.
Kaisaidia nani?
Kasaidia shirikisho. Shirikisho hajasaidia yeye, shirikisho amesaidia Azam. Shirikisho yeye.
Azim ndo kocha.
Azim ndo kasaidia. Kila mechi yupo kasaidia yeye. Kuwa serious mwanangu.
Kwa akiwepo kila mechi.
Yule hawezi, uwezo wake hawezi. Kwa sababu shirikisho Simba ashacheza shirikisho robo finali. Ana mchango, amepewa ngao jamii ndio hiyo nafasi ya tatu. Ligi kuu ataenda nafasi ya tatu. Nafasi ya pili ni Azam. Ni ndio maisha yake. Hamna mtu mwenye maarifa akaja kusema Fadlu ni bora. Ramovic amekuja ndani ya ligi kuu ndani ya miezi miwili amechukua tuzo mbele ya Fadlu. Unaelewa? Mechi zote sita Ramovic ameshinda. Akushinda tu na amefunga magoli mengi. Fadlu hana CV hiyo ambao kumtaka FC Rabat amefanya kitu gani? FC Rabat amemchukua ndugu yako mashine Profesa Nabi. Nabi amecheza fainali kombe kubwa shirikisho na ameshinda. Unaelewa? Yanga amechukua vikombe sita. Back to back mara mbili. Umeelewa? Wakamchukua FC Rabat, wakamchukua kocha ambaye nafasi ya tatu ngao jamii. Robert Matano tu hapa, Robert Matano anamsumbua. Ona akili nadhani wala Arabu. Mnadanganyana tu, black propaganda hizo za kitoto. Yule atakiwa na timu yoyote. Yule angekuwa Fountain Gate leo hii nakwambia hii Fountain Gate ingekuwa sasa na Ken Gold inashuka daraja.
Kibu nayo amwachie.
Mbinu hana.
Kibu nayo amwachie kwenda MC Alger.
Na Kibu anaondoka.
Ofa wameweka MC Alger pamoja na Amazulu sasa hivi wanashindana.
Kibu alikuwepo na ameingia mkataba miezi 6 tu kwa sababu anataka kwenda kwa Marekani. Mkataba miezi 6 unaenda mwishoni.
Yeah?
Ndiyo, mkataba miezi 6 unaenda mwishoni.
Bwana, hii exclusive kabisa kutoka kwa mwalimu.
Hii ni ukweli, miezi 6 inaenda mwishoni. Baada ya miezi 6 Kibu anaendelea na safari zake, ataondoka kama free agent. Hawapati hata shilingi?
Kwa sasa hivi anambakisha miezi 6.
No, anamkata sasa imebakisha miezi miwili. Mwezi wa 4 mkataba unaisha.
Mwezi wa 4.
Yes, mkataba unaisha, anakuwa free agent.
Anarudi zake Marekani.
Anarudi Marekani kwa mke wake huyu Msajo.
MC Alger au na hao Amazulu ataushinda
Anaondoka. Hawatapata hata shilingi 10. Hawatapata hata Wanatakiwa muuza sasa hivi ambaye ana mkataba miezi miwili.
shilingi 10.
Machaguo yapo kwao wao. Wamuuza sasa hivi au yes, wamuuza sasa hivi ambao ana miezi miwili au waondoke bure.
Ni mawili. Kupanga ni kuchagua.
Wenyewe wataamua.
Lakini kama ataondoka litakuwa pengo kwao.
Ni pengo kama jana tu Kibu Denis hayupo, watu wamelia. Unatoka sasa na Fountain Gate, Kibu Denis hayupo.
Ndo hayupo kabisa sasa, ndo inakuwaje? Bali ameumia tu vile. Ndo hayupo kabisa, inakuwaje? Unataka mtegemee yule nani yule tapeli yule nani yule? Mutale. Hamna mchezaji pale.
Budo. Shua Mutale Budo.
Hamna mchezaji pale bwana. Nilikwambia hapa hamna Hawezi kuwa Messi.
Messi wa Zambia.
Wewe usisema upuuzi. Watakuomba makofi wa Zambia wako hapa hapa Sinza. Watakuomba Wewe kina Chisano wasiitwe Messi, waitwe yule tapeli.
Wa Zambia wa Sinza wataka.
Wakina Daka wasiitwe kina Messi, waitwe tapeli wakina Musonda. Wewe usizungumze upuuzi. Watakuomba makofi muda sio mrefu. Hawataki ujinga huo. Wenyewe kule kwao vilabu vikubwa wameshindwa kumsajili. Zesco amechezea Zesco yule. Timu ndio ile kina Pada Dynamos wanachezea chezea. Timu kubwa zote hajacheza, kina Nkana hajacheza kule. Red Arrows, hii timu ndogo ndogo anachezea, sema mchezaji yule. Yule sio mchezaji. Na hawezi kuwa mchezaji. Unaelewa?
Budo.
Walikuwa wanataka kumuondoa, kumla kichwa. Kwa sababu tu
Lakini kijana mdogo sana anahitaji game time.
Yule sasa mwanae amemaliza form 4.
Mwanae Joshua Mutale.
Mwaka jana amemaliza form 4. Kamaliza?
Form 4.
Fanya approximate form 4 atakuwa miaka
4 anamalizaga na miaka 14 kama wanawahi sana.
14? Hiyo primary brother. Primary ndo miaka 14.
Yaani la kwanza mtu mara nyingi.
La kwanza miaka 7.
Miaka 7.
La 7 maana yake miaka 7 miaka 14. Form 4. Chukua miaka 14 ongeza miaka 3 miaka 4 miaka 18 miaka 17 form 4.
17.
Yeye Yeye ana miaka 22.
Mpe 17.
Kamzaa mwanae akiwa na miaka 5.
Kwa hiyo kwenye ile swali lile kama
Swali la umri.
Kama huyu alikuwa baba alikuwa na machungwa 5, je, huyu atakuwa na machungwa mangapi?
Ndio hiyo.
Ndio kwenye umri.
Ndio kuna umri. Mtoto kamaliza form 4 mwaka jana, baba ana miaka 22.
Mtoto ana miaka 18.
Mtoto ana miaka 18, baba ana miaka 22. Hako serious. Na kudanganyana tu. Na umri unaonekana Isaya. Unaonekana. Kabisa kabisa unaonekana. Lakini ndio nachokuambia tu.
Yule na wewe akikaa nani mkubwa?
Nani? Mimi
Joshua Mutale na mwalimu.
Hapa. Hapa Joshua Mutale anaonekana baba yangu. Akiamuna kwa pia. Sio kaka yangu, babu yangu au baba yangu. Tukikana hivi. Kabisa. Sasa mimi mwanangu mimi Kijana mimi mdogo tu miaka Mimi miaka 12 tu.
Kijana mdogo. Kijana mtanashati.
Mimi nikikaa naye naonekana mimi naonekana mtoto yule baba yangu au babu yangu. Yeye ndo ana miaka 22, mimi na miaka 23.
Shukrani sana.
Shukrani sana ndugu yangu mwanangu, lakini lazima tuendelee kupaza sauti kuhusu marefali wanaochezesha. Sio kama mechi ya jana ndio tukalalisha, bado marefali, bado tuna changamoto ya marefali katika nchi yetu. Si ndio? Hatutarajii tena akina Kefa Kayombo ndugu yako, wakina Kambi, wakina Mdoe, hatutegemei tena kwa utoto ambao unaendelea. Karia ametengeneza standard ya mpira katika ardhi ya Tanzania. Nafasi ya 4. Heshima nafasi ya 4 ya mpira wa Tanzania ni lazima uonekane kwa macho na watu ambao tufuatilia waone kabisa hadhi ya mafari na hadhi ya mechi ambayo anacheza. Lakini changamoto kama zile za jana, maana yake mnamvunja nguvu rais wa mpira wa Afrika Karia, ni rais wa CECAFA, si ndio? Hiyo maana yake nafasi yake hiyo mnaivunjia heshima kwa upuuzi wa vitu vidogo vidogo ambavyo viko chini ya uwezo wa akili yao. Marefali, chezesheni haki. Mungu anasema chezesheni haki. Mungu anahitaji haki. Vitu vidogo vidogo visipotezee imani wala malengo yenu.
Jikukute kidogo.
Nitakupiga makofi sasa hivi. Nitakupiga makofi sasa hivi. Huyu umesikia? Mimi sio size yako. Yaani Tongo nitakuomba makofi sasa hivi. Bali. Hapa na badali baridi.
Bwana utaniharibia mti wangu bwana. Utanivunjia mti wangu bwana.
Kileleni. Kileleni.
Kileleni. Kileleni ra.
Kileleni ra.
Kileleni ra.
Kisuki.
Kuna utamu.
Kisuki.
Kileleni pamekunogea.
Tongo. Sishuki.
Bwana wewe ni mwalimu Yanga bwana, akipanda juu ya mti akisema bwana kileleni kuna raha, kileleni kuna baridi. Bwana kutokea hapa makumbusho, hii ni Spoga Online na mimi ni Isaa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe, na mimi napanda kileleni.
Kileleni sana Dede.